Polisi wa wilaya ya Arusha, Kamanda Zuberi atakapoondolewa, haya ndio masharti ya msingi tuliyoyatoa.
Ilipofika mapema alfajiri mambo yalibadilika, kwani polisi walifika katika eneo hilo na kuwatawanya watu waliokuwa wamekusanyika katika eneo hilo, ambapo mabomu ya kutoa machozi yalilazimika kutumika. Tukio hilo lilipelekea kukamatwa kwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Willibrod Slaa na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu pamoja na watu wengine zaidi ya 20. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Akili Mpwapwa anaelezea tukio hilo.
Watu wapatao 20 ambao wamekamatwa, akiwemo Dr. Willibrod Slaa ambaye alikutwa amejificha ndani ya gari na Mheshimiwa Tundu Lissu aliyejisalimisha mwenyewe. Hadi sasa tunamtafuta mwenyekiti wa chama hicho taifa, Mheshimiwa Freeman Mbowe, na viongozi wengine ili nao tuweze kuwahoji na kuwachukulia hatua za kisheria.
Lakini pamoja na hilo, lipo jingine likajitokeza katika sakata hilo.
Hizi silaha zilikutwa kwa baadhi ya watuhumiwa, kwamba mmoja alikutwa nayo Dr. Slaa, yeye alikutwa na bastola aina ya Walther aina ya T263 na risasi 7 zikiwa ndani ya magazini, ambayo mwingine ambaye anaitwa Daniel Zebekia Ogongo mwenye umri miaka 29, mkulima na mkazi wa kwa Mrombo mkoani hapa, ambaye alikutwa na bastola aina ya Pietro Beretta.
Mara baada ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao, walipandishwa kwenye karandinga majira ya mchana na kufikishwa mahakamani, ambapo huko walisomewa mashtaka yanayowakabili likiwemo la kufanya mkusanyiko kinyume cha sheria na kutotii amri halali ya polisi, ambapo Slaa anakabiliwa na shtaka moja la zaidi la kutoa maneno ya uchochezi yakiwa na nia ovu. Watuhumiwa wote walipewa haki ya dhamana kwa masharti ya wadhamini wawili kwa kila mshtakiwa, barua za utambulisho na pesa ya shilingi milioni 5, ambapo 16 kati ya 26 akiwemo Dr. Willibrod Slaa na Tundu Lissu walipata dhamana hiyo. Leonard Manga, TBC, Arusha.